Maombi na maombezi, pia tutapata shuhuda kile Mungu amekifanya kwenye maisha yako. Hebu tuambie, ni leo, sio ya siku nyingine, ya leo, kitu gani kimetokea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu.
Weka mic.
Nilipotoka nyumbani na kuja huku nilikuwa nawashwa mwili mzima.
Ndio.
Tangu naanza maombi mimi najikuna tu. Kwa hiyo baada ya kuomba mpaka ulivyoniombea sasa hivi mwasho wote umeisha.
Amina. Pigie Bwana makofi na usiwashwe tena katika jina la Yesu. Ndio dada, tuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati natoka nyumbani nilikuwa na madeni mengi sana, lakini nilipofika hapa baada ya mchungaji kuniombea, naona nimekuwa na amani kama madeni yangu yote nitaweza kuyalipa.
Na pia kulikuwa kuna nguvu za giza baada ya kuomba ambayo ilikuwa inashika uchumi wako, na kuanzia leo uchumi wako na mume wako umefunguliwa. Utaleta ushuhuda hapa, biashara zako zitaanza kwenda vizuri katika jina la Yesu. Barikiwe sana, barikiwe. Karibu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii kuja hapa, maana kwanza sikutegemea. Namshukuru Mungu mtu aliotufanikisha kutuleta hapa. Wakati natoka nyumbani, kwanza nilipata msukosuko, kiatu changu kilikatika. Kwa hiyo kama ningekuwa mtu wa kukata tamaa ningeamua nirudi tu, lakini nikasema leo nitaenda hivyo hivyo. Namshukuru Mungu, nilipofika hapa nilikaa pale, lakini wakati unaanza maombi tuliposogea hapa nikawa nasikia kichwa kinaniuma sana ulipokuwa unaanza kuomba. Niliposogea hapa ulipoanza kuniombea mimi, nilisikia kama kuna kitu kinatoka, sielewi kitu gani kinatoka. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana. Na hapa ulipo pia ulivyokuwa unaniombea tena uliponishika mkono, sielewi nguvu zangu zilienda wapi, maana nilisikia kama napigwa na shoti ya umeme. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu alionifanyia, maana sikutegemea.
Pigie Bwana makofi kwa ajili yake. Amina.
Bwana asifiwe. Nimekuja tu nimuongezee kidogo. Huyu binti kuna kitu ambacho Mungu alinionyesha jana usiku. Nikaenda, yule ni mama yake, nikawaelezea. Baadaye mama anakujua, akasema basi twende kule kanisani kwenu. Nikasema sawa. Kwa hiyo mchungaji wakati anaomba, ulikuwa unaomba kitu unasema roho ya ukahaba, kuna kitu umetamka hapa, ndoa, umetamka kitu ndoa hapa. Niliongea asubuhi, unakumbuka? Niliongea asubuhi na kimekuja, mimi sijaongea na mchungaji chochote. Hata ulipokuwa unatamka madeni, yule mama anapitia kwenye eneo hilo. Kwa hiyo sijaongea chochote na mchungaji, lakini amesema hapa ni udhihirisho wa Mungu. Kwa hiyo Mungu amefanya, amini tu kwamba Mungu amefanya.
Barikiwe sana. Amina. Mama Princess njoo. Wewe Mama Princess bwana. Una lingine?
Bwana Yesu asifiwe. Samahani wapendwa, nimesahau kidogo. Dada Kisa ni jirani yangu, anajua magumu yangu, yani nimeyumba kiuchumi na mme wangu, anajua kila kinachoendelea. Nimefunga mpaka biashara yangu. Kwa hiyo hata asubuhi alipokuja, mwanangu alimaliza chuo kikuu mwaka juzi, lakini huwa anapata fursa za kazi kila anapoenda kupeleka maombi inashindikana. Dada Kisa akanifuata akaniambia, mdogo wangu, twende kanisani kwetu kwenye maombi ukafunguliwe, huwezi kujua hivi ni vifungo. Na kweli nilipokuwa nimetoka nyumbani nilikuwa na mawazo sana. Mpaka hapa mchungaji wakati ananiombea nikawa naomba, Bwana Yesu, naomba nifungulie uchumi wangu na mume wangu, kipato changu kwenye nyumba yangu na biashara yangu. Lakini baada ya mchungaji kuniombea, kwa kweli nimejiona na amani na nazidi kuomba Mungu, najua uchumi wangu mpaka kuanzia sasa hivi hapa umefunguliwa na madeni yangu atalipika.
Na mtoto wako atapata kazi kutoka hapa, ataitwa kwenye interview. Barikiwe sana. Njoo tuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati nakuja kanisani, yani nilikuwa sina amani hata kidogo. Yani nilikuwa kama na uchungu uliopitiliza. Hata tulipokuwa tunaongea na mchungaji kule tulipotoka, nikawa namwambia Neema, mimi natamani niondoke nyumbani. Yani sioni hata kama nikiingia kuna kitu, yani hata maombi sioni kama nitaomba kwa sababu kwa kitu nilicho nacho. Lakini namshukuru Mungu saizi nina amani.
Mungu amemfungua roho ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaona Na anajua, na kila mmoja amefunguliwa, si ndivyo jamani?